Tunatarajia ushiriki ulio bora kutoka kwa wafanyabiashara, ushiriki mzuri kutoka kwa wananchi wetu, lakini pia elimu yenye kiwango cha kuridhisha. Na la tatu, tunataraji watumishi wa TRA wataendeleza uadilifu, wataendeleza kasi na wataendeleza kuhakikisha serikali yetu bakuli lake halikauki, linakuwepo, ili tuweze kuendelea kutatua changamoto za wananchi. Na bado niwaombe TRA muendeleze ubunifu wa matukio kadha wa kadha. Tumeona mmeenda mahospitalini, shughuli ni nyingi na bado mna shughuli tarehe 14 ya kuwashukuru walipa kodi wakubwa kimkoa. Yote haya ni mambo mazuri yanayoonyesha ushirikiano uliopo kati ya wananchi au jamii hii mnayoihudumia na mamlaka ya TRA.
Kodi. Elimu ziko nyingi na approach ya elimu iko sehemu nyingi, lakini kubwa zaidi ni hii ambayo tunakutana pamoja, tunacheza pamoja, tunaimarisha bond. Kesho akija afisa wa mapato katika ofisi yangu, siwezi kuwa nina hofu kwa sababu kwanza nimekutana naye uwanjani, lakini pili tumekuwa na session mbalimbali. Kwa hiyo ubunifu unaanzia kwenye elimu. Kikubwa tunachojitahidi kukifanya kuanzia mwaka jana mwishoni na mwaka huu na miaka inayokuja ni kujitahidi kutoa elimu ya kutosha kwa wafanyabiashara. Waifahamu kodi, wajue wanalipa kodi kihalali, wanapopata changamoto za kibiashara, utaratibu uko wazi kabisa ni jinsi gani ya kuwafuata maafisa wa TRA na kuweza kutengeneza utaratibu mzuri wa kulipa kodi. Lengo letu ni kwamba hatutaki tuone biashara yoyote ikifa kwa sababu ya mtu kushindwa kulipa kodi.
Ni kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Kwa hiyo kwa matembezi kama haya yanatusaidia pia. Kama tulivyoona tulivyopita kule njiani, kuna watu wengi wamesimama na kutuangalia, wafanyabiashara wengi wamesimama na kutuangalia. Ni njia mojawapo ya mafunzo, ni elimu ambayo inapita, kwa sababu watakuwa wanajiuliza wale ni nani, wale wanafanya nini. Hao wanakumbuka wale ndio watu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na ambao wanakusanya kodi kwa ajili ya maendeleo yetu.
Wiki ya mlipa kodi tumepokea vizuri sisi kama wafanyabiashara, kwa sababu inatukumbuka kwamba kumbe na sisi tupo, tuna mchango katika taifa letu, kwa sababu hizi kodi tunazozitoa mwisho wa siku ndo zinaenda kufanya mambo ya maendeleo katika jamii kama kujenga barabara, mahospitali na vitu vingine. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tumelipokea vizuri, na serikali inatakiwa ituangalie kwa jicho la pili, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara ambao tunachangia kodi kwa serikali. Kwa hiyo serikali sasa inatakiwa ituandalie mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Kubwa sana ambacho ninakiomba na kushauri kwa serikali, sisi kama wadau kwa saizi, kwa elimu tunazozidi kuzipata, tunafurahia kulipa kodi na tunapenda kulipa kodi, na ndio maana unakuta tunavuka malengo. Lakini kikubwa sana ambacho ninakishauri kwa serikali, kufanya maendeleo yanayoendana na kodi zetu. Kwa mfano, hakuna kitu kigumu ambacho kinaleta shida kwenye kodi zetu, barabara, miundombinu. Kwa mfano ya halmashauri ya jiji la Mbeya, barabara imejengwa ina miezi 6. Unakuta tayari imeshatengeneza mashimo na inahitaji ukarabati tena mwingine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.